Harusi. Wamehairisha harusi, kisa haitowezekana harusi kufungwa maana hakuna ngoma. Hayo mambo ni ndoa ya aina gani hiyo? Ni familia ya aina gani hiyo? Familia ya mume imewatishia, mbona namna hii, mbona namna hii? Tunakupatieni siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mjadala. Wameandaa kila kitu, ni familia maskini, familia ya mume. Wameenda kukopa, wameenda kufanya nini, alimradi ifike siku ya harusi wameshakamilisha kila kitu. Watu wa kutoka mikoani mbali huko Songea wapi, wameshafika Dar es Salaam, eti harusi inaahirishwa. Jambo la msingi, haiwezekani kufanya harusi bila vigelegele, ngoma, nini. Wapo tayari kurejesha mahari. Tumeelewana jamani? Na pengine walienda sehemu wakapigiwa tochi. Tochi. Si mnajua tena? Itaolewa saa 2 kamili Jumatatu, isiwe Jumanne. Ndoa zinaolewa saa 6 za usiku. Huyo mwenye kuja kuozesha ana kitu mkononi. Saa 6 kasoro 5 watu wapo standby. Itikadi potofu, Allah atusamee, atusamee. Jamaa wakasema rejesheni mahari yetu, wakasema tupo tayari, mahari tafanya nini? Tizama gharama zote nini. Kwa hiyo ni bora ukijua familia ni watu wa aina gani, wasikutie shoti. Wewe mume una haki hiyo na mke ana haki hiyo, kabla ya kuchukua maamuzi. Kuna jengine, istikhara. Istikhara ni kubwa ya haya kuliko haya tuliyoyazungumza. Umjue mtu usipomjua mtu, istikhara ni kichujio. Tumeelewana? Piga istikhara, Allah atakuonesha hapa pana kheri, ingia kwenye ndoa. Allah atakuonesha hapa hapana kheri, usitake kujua hapana kheri kivipi, jiepushe kabisa. Istikhara ina riwaya nyingi nyingi, lakini riwaya mashuhur, Allahumma inni astakhiruka biilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lam wa anta 'allamul ghuyub. Allahumma in kana hadha al-amr khairun li. Unataja shida ulionayo fi dini wa maashi, au riwaya nyingine wa aqibati amri ajilihi wa ajilihi faqdiruhu li wa yassirhu li wa in kana hadha al-amr sharrun li fasrifni anhu wasrifhu anni waqdir li al-khayra haythu kana thumma ardini bi. Dua muhimu hasa katika masuala ya ndoa. Hii dua hatutoizungumza, tumekupatia tu kionjo, ni ya semi na kando, muhadhara kando, masaa mawili, uijue fikihi yake, sababu haifanywi kwa kufanywa. Wengine wamefanywa na ndoa zao ni mbovu leo, sababu waliifanya bila kujua fikihi yake. Ina shuruti zake, lazima uzijue. Wengine wamefanya kazuka, pako salama. Matokeo yake baada ya ndoa kuolewa miezi miwili, hanifai mke. Talaka moja ya nguvu ikiwekwa mezani hapa, meza inavunjika. Hiyo talaka moja tu, sikueleze zikija mbili tatu. Maana talaka anasukumwa na ngumi, teki. Ukisikia kwa nini kapigwa utaona hata mume wenyewe alikuwa na subra, ni mcha Mungu. Asingekuwa mcha Mungu tungekuja kuchukua maiti. Kiuhalisia muda wetu ni mchache. Ndoa ni pana, ina milango mitatu mikuu.
Tutakuwa tukienda taratibu taratibu, itakuja kuendelea sehemu nyingine. Hizi tunazozirekodi zipo YouTube, tunaziweka YouTube. Ukitaka mada kamili utakuwa unafuatilia mpaka siku mada itamaliza. Yawezekana tukaja tena siku nyingine tukaendelea nayo, maana kuna kabla ya ndoa, kuna ndani ya ndoa, maisha ya kabla ya ndoa, maisha ya nini ya baada ya ndoa, na maisha ya ndani ya ndoa na maisha ya baada ya ndoa ikitokeza talaka. Kwa hiyo hii ni nadharia ya ndoa kabla hujaingia, tumo katika kukuandaa. Ikiwa yule wa kwanza uliingia bila kuyajua haya, tumeshakuandaa. Wa pili jihadhari. Na kwa wale ambao hawajaingia kabisa wajihadhari. Na tumetoa tu misingi mikubwa mikubwa ambayo inaweza ikakusaidia, ni tochi kwako katika kuiendea, na ukielewa vilivyo hii misingi itakusaidia katika kuyajua yale madogo madogo hata bila kumuuliza Sheikh. Kwa hiyo tunaweza tukasita hapa, maana tutalazimika kusita hapa isha, tutalazimika kuswali isha. Narejesha kauli kwa Mukabiru Saut rahim, hafidhahullah, si tatizo hata rahimahullah, maana inajuzu kwa hai wal maut. Tukiswali tunakuwa tunasema rabbi ighfirli warhamni. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo inajuzi kwa mtu aliye hai na aliyetangulia. Ama hafidhahullah ni kwa yule aliye hai tu, sababu huyu aliyetangulia inqata amalu, matendo yake yamefanya nini? Yamekatika. Kama aliwahi kufanya wema tushukuru, kama hajafanyapo wema hata ubaki duniani huku eti mkusanyike basi tena na mchele mwingi na nini, unajitia hasara bure. Kawape wanao wakale. Mukabiru Sauti, tunarudi kwako.
Naam, inshallah. Nafikiri ndugu zangu, kama mlivyosikia Sheikh Hidhi leo ameondoka na miondoko ya ndoa. Sasa muda huu tupate adhana, kisha tupate dakika 20 na maswali, alafu tusali inshallah.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا
Naam, ndugu zangu katika imani, baada ya kalima ya shekhe pamoja na kusikiliza adhana hii, wito wa kuja katika ibada, hivi sasa ni wakati wa maswali. Jamani, kama alivyotangulia kusema shekhe, ndoa, jambo hili la ndoa ni jambo muhimu sana, lakini pia alitanguliza kuzungumza umuhimu wa mama katika maisha ya ndoa. Mama ni taasisi, taasisi ambayo makao yake makuu yako katika kaya. Leo ukimsikia mtoto amehifadhi nyimbo za Mzee Yusufu, amehifadhi nyimbo za Dudubaya, anaimba nyimbo za yule kijana wanamuita Nasibu, yule jina lake lingine wanamuita Diamond, basi ujue mwalimu ni mama nyumbani. Kwa nini kijana huyo wa kiume anahifadhi haya? Kwa sababu mama nyumbani ameridhika itumike redio ili kijana huyo asikie. Na maana nyumbani ukitoka mzee, hakuna redio inazungumza masuala mazima ya Uislamu isipokuwa ni mambo ya kishaitani. Mtoto sponji ile imenyonya maji, sasa inatema pale mtaani. Mama akiamua kupoteza jamii, ni muda mchache sana jamii imepoteza. Ukisikia binti yako anakuja na kuimbia nyimbo za Khadija Kopa, nyimbo za Laila Rashidi, nyimbo sijui za nani na Aisha Mashauzi, ujue mama nyumbani amemweka huyo, amemwekea ka flash yako, ka CD yako, au kaweka marashi ya pwani katika redio, mtoto akinyonya kutoka pale ndio anaimba. Mama al-ummu hiya al-madrasa. Aliposema mhadhiri wetu kwamba mama ni chuo, ni chuo kweli kweli. Kwa hivyo ndani ya maisha yetu haya ya kutafuta maisha ya ndoa, lazima tutafute mama atakayekuzalia watoto wako wakawa salama, na si mradi tu mama wa watoto wako. Kwa hivyo mada hii na unyeti wake, kama hatukuuliza swali hata moja au mawili, tutakuwa tumeidhulumu mada hii, tutakuwa tumeidhulumu. Kwa ndugu zangu, tuna nafasi ya maswali. Wa mwanzo kabisa nitamwita hapa Shekhe Awadhi bin Suleiman, atafuata Shekhe Ibrahim wamenyosha hivyo, halafu anafuata Shekhe pale, halafu Shekhe Abdallah bin Nasr yeye atamalizia. Shekhe Awadhi, tafadhali.
Bismillah, alhamdulillah. Mimi kwamba kutokana na umuhimu wa mada iliyozungumzwa na kutokana na hadithi ya Mtume kama alivyosema, mama ni chuo, lakini kuna jambo moja kidogo kwanza nataka niweke sawa kuhusiana na kusema kwamba watoto hivi sasa kwamba inawezekana wazazi wengine wakawa wanawekea manyimbo haya labda wakawafundisha kwa namna moja ama nyingine. Mada ya mwanzoni kabisa iliyozungumzwa kwamba tupo hivi sasa katika vita
Kiakili.
vya kiakili, na kama tupo katika vita vya kiakili, jamii zilizotuzunguruka hivi sasa, asilimia naweza nikasema katika asilimia 100 natoa asilimia 90 sio jamii ambayo iliyokuwepo katika hali ya usawa wa dini. Na tukizingatia mfano katika mji wetu wa Bagamoyo tumezungukwa na malibrari, nadhani sio.
Kwangu sina redio wala TV, lakini sio mara moja naweza nikamkuta mwanangu mpaka nikamkemea anaimba nyimbo. Lakini sababu ni nini? Hii inachangiwa kutokana na haya yaliyokuwepo mitaani. Kuna library inapiga miziki kiasi kwamba muda mwingine mpaka zinakuwa kero. Ondoa wenzetu wanapita mitaani wanaenda kutangaza mambo mbalimbali. Ondoa haya madude marusha roho ambayo yanaenda yanawekwa kiasi kwamba sasa, na siku zote vitu vile vya shetani vya mara nyingi sana vinaingia haraka sana kuliko ni mtoto leo hii kumhifadhisha Qur'ani na mambo mengine. Ili kwanza kidogo nimtetee mama kwa namna moja ama nyingine. Lakini jambo la pili katika swali langu, mada iliyozungumzwa kuhusiana na ndoa na ikaguswa swala zima la talaka. Leo hii kuna ndoa, mimi binafsi nishawahi kuletewa kesi ya ndoa kwamba kuna bwana mmoja, yeye nazungumzia katika swala zima la talaka, yeye alipatapo kumwambia mke wake kwamba amemwacha talaka tatu, na kwa mujibu wa dini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, at-talaqu marratani, talaka ni mara mbili, ya tatu tena huyo sio mkeo, maana aolewe, inawezekana achike, afanye process nyingine za kuweza kuoa. Sasa ikatokezea miongoni mwa maustadhi na mashehe wakasema kwa kuwa huyu bwana amekusudia talaka tatu, hizo ni talaka tatu. Mimi ningeomba niweke sawa katika hapa, labda kuna kitu gani kilichojulisha kwamba huyu bwana ni talaka tatu, hali ya kuwa Allah ametuambia talaka ni mara mbili, kwa sababu hata ukitamka mara tatu, lakini kwa kuwa umetamka mara moja kwa tatu, tatu kwa mara moja, lakini kwa mujibu wa dini tunaambia ni talaka moja. Sasa mimi ningependa niweke sawa katika hili ili mradi kupata ufahamu zaidi inshallah.
Umeelewa? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumerudi tena. Uhalisia ndoa ni mada pana. Tulichokilenga leo ni ndoa, misingi na uhalisia wake. Tutalijibu swali, lakini bado hatujagusa talaka. Ni vionjo vya kukupatia dira ya huko tuendako. Sikugusa talaka kabisa. Nilivyovigusa vitenguzi vya nini? Vya ndoa, lakini sio talaka. Vinavyosababisha nini? Vitenguzi vya ndoa, yani visababishi vya talaka, lakini sio talaka. Sijazungumzia talaka bado. Mada ni nyeti. Hizi pointi sita tulizoziashiria huko tuendako zitakuja kuchambuliwa moja baada ya nyingine. Mahari hatukuzungumza, tumeelewana jamani? Hatujazungumza mke wende umtafute vipi, hatujazungumza mume wende umtafute vipi. Mada ya ndoa ni nyeti, lakini mimi niliona kwamba madamu nimeombwa hapa Bagamoyo, inabidi nianzie chini kuenda taratibu. Mimi ni mmoja wa wanafunzi wake Sheikh Nasr Bachu, ni mwanafunzi wa kawaida tu. Nimeenda chuoni, nilikuwa sijapandapo mimbari hata siku moja, mimi mwalimu wa shule. Na sikupandapo mimbari kwa kuwa sina muda, nipo shuleni muda wote, hapana. Nilikuwa ni mwanafunzi, lakini shekhe alikuwa hakunipandishapo mimbari kwa sababu alizokuwa anazielewa kwamba mimi bado mchanga wa elimu. Nimetoka mikononi kwake, akaniruhusu mwalimu wangu, Allah amrehemu, nikiwa naelewa wapi alikofikisha dawa yake na dira gani anayoelekea. Maana wakati mimi ni mwanafunzi kwake, nilikuwa ni mwalimu wa shule, nimewahi kusoma elimu nyingine, nimuelewa. Nimeanza kusoma dini hii umri wa miaka 27. Alifun baun taun saun, 27. Kwa hiyo tokea mimi nianze dawa Nimeanza nikiwa chuoni, nimesoma Sudan. Nilienda na dawa kwa mujibu wa changamoto tulizokuweko nazo pale. Nimefika ndani ya jamii, nimerudi. Niliondoka ilikuwa ni miaka 2004, narudi 2015, nikakuta kuna changamoto fulani ndani ya jamii, nikaanza na hizo changamoto. Hivyo sijapatapo kuzungumzia mada ya ndoa, ila kuiashiria. Nilivyoomba nizungumze, nikaona itabidi nianze chini. Kwa hiyo tutaenda kidogo kidogo. Kwa hiyo sijazungumza chochote katika ndoa, nakupa misingi vitavyokusaidia katika kuingia kwenye ndoa. Ni vionjo tu. Tunaweza tukajibu swali lake. Nitajibu swali. Amezungumzia uhatari wa malezi ya mtaani. Hana TV, hana hili, hana hili, kwa sababu anazozijua yeye. Na amesema amebahatika hana TV, lakini hutokeza watoto hii kutoka na watoto wake. Mimi naamini kwa mujibu wa alivyouliza na alivyoongea, naamini wanawe ni miongoni mwa watoto wanaokwenda madrasa siku zote. Lakini pamoja nao na hilo ni kwamba aliwahi kuwasikia wanaimba muziki, wanapata kwa jirani zile sponji zinaotoka katika kaya jirani, zikifika mtaani wanakutana na wanetu, sponji zinatema maji na wanetu wanaroa. Tumeelewana? Anaporoa mtaani, akifika nyumbani, du, mwanangu karoa, unaona athari ya maji, maji yaliyotokana na sponji, kaibuka na dudubaya, kaibuka na diamond na mengineyo. Hilo sitolizungumzia, alionesha uhatari. Amezungumzia swala la talaka. Imekuwaje mbili? Imekuwaje tatu kwa moja? Katika dini kuna kitu kinachoitwa madhhabul fakihi, pia nacho hakikuzungumzwa. Madhhabul fakihi, ili tukizungumze, kuna mlolongo wa mambo mengi, na mlolongo wa mambo mengi hayo tuliuashiria katika siku yetu ya mwanzo tulivyokuweko kule nani, Siraju Munir. Ingawa hatukufika kwenye pointi ya madhhabul fakih kutokana na mada tuliyokuwa tukiongelea, lakini isingekuwa ile mada tungefika, tungeleta pia mada madhhabul fakih ni nini. Kwa ufupi, talaka, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zama zake watu kwa hamaki walikuwa wanatoa talaka moja, anadai ni ngapi? Tatu. Moja, mbili, tatu. Mke anaenda kwa Mtume, mimi tayari nipo kwenye heda na ni tatu. Ah, tatu we. Kwani ya kwanza ulipewa lini? Ah, jamaa katoa zote kwa pamoja. Tumeelewana? Rasul kamwambia mke, hiyo ni moja na sio ngapi? Sio tatu. Sijui kama tunaelewana. Rasuli kawasomesha maswahaba zake, na Rasuli ameondoka duniani akiwa ameshiba, aelewa maswahaba wamefanyaje, wameshapokea kitu kamili. Maana Allah alimwashiria alyawmu akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati ila akhir al-aya, leo nimekukamilishieni dini tanzilan wa talakan, nimekukamilishieni dini kuiteremsha yote mumeipata, talaki na yote mumeipokea. Mtume akajua sasa hivi nitaondoka duniani muda wote, maana lengo la kuletwa ni ajili ya dini, madamu imekamilishwa nitaondoka. Akaanza jaramba la kuwatreni maswahaba zake, kutizama, anataka mrejesho wa elimu aliyoichukua. Akawatuma wawili waende wakusanye zaka, yakatokeza yaliyotokeza.
Fikihi wakahitilafiana, wakarudi kwa Mtume, Mtume akawapasisha wote. Na waliokuwa wakikosea Mtume alikuwa akiwasahihisha. Amekuja Abu Dharr, kachelewa msikitini darasani kwa mtume wetu na mtume wake, akaanza kuruka vichwa vya watu. Alipofika kwa Bilal bin Rabah akamwambia, ya bna Saudafsa, ewe mtu mweusi, kaa kando nipite nikae hapo mbele nimsikilize mtume. Mtume alisikia, akamweleza hapo hapo, ya Abu Dharr, ewe Abu Dharr, innaka mru'un fika jahiliya. Abu Dharr, wewe ni mtu umejaa na ujinga. Risala hii imekuja, mumepokea, bado ujinga wa aina hii unao? Laisat al-arabiyatu li ummi li abin wa ummi, Uarabu sio kwa ajili ya baba kuzaliwa na baba au kuzaliwa na mama wa Kiarabu au kuzaliwa na wote Waarabu. Wa inama al-arabiyatu lisan, uhalisia wa Uarabu ni ulimi. Faman takallama bil arabiyati fahuwa arabiyun, yeyote atakayezungumza Kiarabu ni nani? Ni Mwarabu. Bilali mtu mweusi kweli, lakini huyu ni Mwarabu, azungumza Kiarabu. Alikuwa anawasahihisha mahala ambapo aliona hawakupatia, na alikuwa anawapasisha mahala ambapo alipomuona wanawapasisha, bali akamtuma Muadh Yemen, sababu anajua Muadh amebeba fiki nzima. Kamtuma mara nyingine, kamtuma Ali Yemen, sababu anajua Ali amebeba fiki nzima. Mara kamtuma yule, mara kafanya, mara kafanya. Nataka kuashiria kwamba Rasuli ameondoka duniani keshajenga watu kielimu. Tunarudi tena kwenye swali lake, tulikuwa tunamuandaa Rasuli. Tumesema alifanya talaka tatu kwa moja lisababin. Katika dini pia kuna vitu vinavyoitwa makasid sharia. Zama za Umar bin al-Khattab, Rasuli kaondoka duniani, Umar bin al-Khattab yeye ndio kiongozi mkuu. Tumeelewana jamani? Zilitoka talaka tatu, Umar alizipasisha akasema ni tatu kweli. Tumeelewana? Ni katika swala liitwalo madhhabul faqih. Hatutoingia ndani, ni uwanja mpana mbali katika masuala ya usulul fiqh. Kwa hiyo kuna wakati talaka itakuwa mbili, talaka itakuwa tatu kama ulivyokusudia, moja, mbili, tatu. Kuna wakati itakuwa tatu na kuna wakati tatu zitakuwa nini? Moja, moja, mbili, tatu. Unaambiwa acha sha mambo hayo wana hizi ni moja. Tumeelewana jamani? Madhhabu lifakihi ni uwanja mwingine, sababu aliomba tubainishe inakuwaje, muda ni mdogo. Sababu kupata hiyo madhhabu lifakihi zipo package za nini, za elimu ya dini, mtu au amezikamilisha ndo anaielewa nini madhhabu lifakihi. Unaweza ukasoma hizo package ukizikamilisha, hasa katika elimu ya usulul fiqh. Madhhabu lifakihi tukianza hapa itatuchanganya sote. Kwa hiyo tujue kwamba watawala wa dini hii kuna waliohukumu tatu kwa tatu na waliohukumu moja tatu kwa moja. Tumeelewana jamani? Ingawa mimi nitakuomba uhukumu tatu kwa moja lisababin. Nitakuomba uhukumu tatu kwa moja lisababin. Tumo katika kuilea jamii. Tumeelewana jamani? Sina uhakika kama nimekujibu Sheikh.
Naam,
Asante sana.
Sheikh Ibrahim.
Mimi swali langu lilikuwa kwamba kuna usemi nausikia unasema kuna halali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaichukia ambayo ni talaka. Kusema ni talaka ni halali, lakini Allah anachukia. Je, usemi huu ni kweli au si kweli?
Allahumma alimna ma yanfa'ana wanfa'na bima 'allamtana ya rabbal alamin. Mtaniwa radhi kidogo, nina mapungufu na kasoro za sauti. Sheikh Ibrahim ameuliza kesi nzito katika jamii yetu ya Kitanzania. Tutajibu kwa mujibu wa dini. Hatupo ili tumuridhishe yeyote. Hiyo kesi ya Ibrahim ni mlango mzima tumeusoma katika ulumul hadith. Jana kule pia tuliashiria kwamba hadithi zimegawanyika vigawanyiko vingi. Tulisema vipo vigawanyiko vingi na vimo katika makundi tofauti. Tukasema tuingie moja kwa moja katika kundi husika. Zipo hadithi.